Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mwanamichezo, na hapa tunazungumza na wadau na mashabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans ambao baadaye majira saa 1 watakuwa na mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kurejea. Ni mechi nyingine ambayo watakwenda kujiuliza maswali mara baada ya kupata alama moja dhidi ya Kagera Sugar. Pembeni naye shabiki kidogo atuambie kikosi chake na kitazamaje kuelekea mchezo huu. Kiongozi, kwanza mambo anasemaje?
Safi brother.
Kama kawa.
Fresh.
Wanakuita jina gani eti hapa?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi.
Ndio.
Saidi nani bana?
Saidi Hussein brother.
Sawa. Bana, chama lako linacheza baadaye dhidi ya Dodoma Jiji, na hapa nilivyokuona umetia uzi wa mwananchi kabisa. Uzi wenyewe. Hebu kwanza tuambie timu yako unavyotazama kuelekea mchezo, unaweza ukaondoka na ushindi leo?
Kulingana na matokeo niliyopata katika mchezo wa juzi, hayatukufurahisha kabisa kwa sababu tulitegemea yule aliyoko pale kileleni kumshusha kwenye ile mechi. Lakini kulingana na matokeo ambayo tuliyapata, japo si mabaya sana, lakini kwa upande wetu sisi ni sawa kama tulipoteza. Lakini kwa game ya leo ninaamini kabisa Dodoma Jiji atakutana na kitu kizito kabisa. Ya, kabisa kabisa.
Ukitazama mechi yenu Dodoma Jiji iliyopita ilikuwa ni mbinde mbinde, weka niweke, mabao 4-2. Vipi? Uogopi kwamba leo zikajirudia zile zile?
Yanga hii ni tofauti na Yanga iliyopita. Mchezo wa leo ni mchezo tofauti na michezo iliyopita. Kila game huwa na approach yake. Na sasa hivi walimu ni tofauti. Unaona, mwaka jana kulikuwa na Nabi katika msimu uliopita, sasa hivi tuna Gamondi ana mfumo wake, wachezaji japo ni wale wale, lakini kuna baadhi ya vitu vimefanya nini, vimebadilika. Yanga inavyocheza si Yanga ile iliyopita. Wakati ule tulikuwa tunamtegemea Mayele, tulikuwa tunategemea baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuamua matokeo. Lakini sasa hivi ndani ya Yanga yoyote yule anaweza kafunga, unaona. Leo hii naamini Stephane Aziz Ki atakuwepo, unaona. Naamini wakina Baka, wakina Mwamnyeto watakuwepo pale, wakina Mdasri. Game iliyopita namba 8 pale tulipoteana baada ya Aucho kuumia na ni Sure Boy, tukawa tumepoteana kidogo. Na ukiangalia katikati Aucho alikuwa amerudi nyuma sana kiasi cha kwamba pale katikati pakabaki empty, hakukuwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ile mianya ilikuwepo, ndio maana tulicheza chini ya kiwango. Lakini najua kocha aliona yale mapungufu na atafanyia kazi, na naamini game ya leo tano zipo pale pale.
Ngapi?
Tano zile zile basi.
Sawa. Bwana, ukitazama striker wenu mpya aliyesajiliwa ni kama alipewa dakika 30 ya kufanya chochote kile. Mechi ya leo tumpe tena muda au ndo basi imepita, imekuwa kama Fiston Koli mwingine?
Ukimcheki kwa game kwa wakati ule alioingia, kwangu mimi kama shabiki, unajua ni mchezaji mpya. Kwanza ametokea Ulaya. Kwa hiyo anatakiwa azoee mazingira kwanza ya hapa kwetu. Tunajua hali halisi ya hali ya hewa ya hapa kwetu. Kwa hiyo lazima azoee mazingira hapa kwetu. Kwangu mimi Gwede bado nampa nafasi kubwa sana. Alinionyesha kitu kidogo, ana uwezo, ana ule umachachari. Niliona wakati ambaye alipoingia na wakati ambaye alikuwepo Mzize ni vitu vile tofauti. Alionyesha kitu kwamba anahitaji kitu, alikuwa anaonyesha ile nia ya kufanya kitu, lakini kulingana na mchezo ulivyokuwa na game yenyewe ilienda kuharibika baada ya zile dakika kuingia. Uliona wachezaji wa Kagera wakawa wanajidondosha, wanajiangusha, kwa hiyo mpira ukapoteza ule ubora. Ila right angeingia ndani ya dakika zile za kwanza kabisa za kipindi cha pili zile, tungeona kitu kikubwa tofauti na kile ambacho tulikiona.
Sawa. Shaka imekuwa ni kwa Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, kwamba amekuwa ni mzito sana kwenye kufanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Hivi ni kweli kwamba ndo muda mwingine ni wagharimu Yanga?
Ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao tulionao, wale ambao wanakuwa hesabu si wazuri kama wale wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Yanga ina kikosi kipana, lakini wale walioko kwenye kikosi hicho wanatofautiana sana kwa ajili ya vipaji. Ukiangalia mfumo alionao yeye tayari shachagua kikosi chake maalum kwa ajili ya wachezaji wa kwanza nao. Na huwa hapendi kufanya rotation kulingana na wachezaji alionao. Maana endapo kila anapofanya rotation Yanga tunajikuta tunafanya makosa. Na ukiangalia ligi yetu ilivyo sasa hivi, yani sijui nifananishe na ligi ya England, maana ni ligi ngumu sana, unaona. Haihitaji kupoteza, unaona. Inahitaji ushinde back to back ili upate pointi. Kwa hiyo akiendelea kufanya rotation kwenye game kama hizi ngumu, yani tunajikuta tunapoteza pointi kama hivi ilivyokuwa, unaona. Ukiangalia mchezo uliopita kuna wachezaji wengi ambao wanaanzaga tu kuwaona, unaona. Ilikuwepo rotation kubwa kuanzia nyuma mpaka mbele, unaona. Ndio maana tukapata matokeo kama yale. Lakini kwa leo nategemea kuona utofauti mkubwa sana. Nategemea kuona wale wachezaji ambao tumewazoea wakianza ili tupate matokeo. Tusizidi kudondosha pointi na kumpa Azam nafasi nzuri ya kuendelea kutawala ligi kuu.
Bwana, hebu kwanza tabiri matokeo hapo. Kuna mwananchi mwenzako anakutazama, tabiri matokeo ngapi ngapi?
Leo ni 5 basi.
Ngapi?
5 bila.
5-0.
Ndio.
Wafungaji unaweza ukawataja pale?
Wafungaji kama zisikia kianza namuona Bakome, namuona leo Gwede, respect, nampa nafasi ya kufunga goli. Kama ataanza kikosi cha kwanza atafunga goli.
Bana, mimi nikushukuru sana, mechi inayokuja utazame vizuri, si ndio?
Ndio kaka.
Sawa sawa.
Asante.